Yes, tukisalia kipande cha unyamwezini ya bwana Kanye West amerudi kwenye headline, amerudi kwenye trending baada ya kufanya tamasha lake la kwanza ama baada ya kuhusu kwenye stage kwa mara ya kwanza baada ya kupata msala wake, ambapo alitoa maneno ya chuki dhidi ya Wayahudi mwishoni mwa mwaka 2022, kitu ambacho kilimpelekea kutemwa na makampuni mbalimbali yakiwemo Balenciaga, Adidas. So Kanye West amerudi kwa mara ya kwanza na kufanya surprise performance kwenye tamasha la Travis Scott kipande fulani hivi cha Italy. Tamasha hili lilikuwa linahusiana na Utopia album ambayo ni ya Travis Scott. Album ina mikwaju 19. Kwa hiyo jamaa baada ya kuachia album kwa mara ya kwanza amefanya tamasha hilo. Tamasha lake la kwanza Travis Scott litakiwa lifanyike pale Egypt kwenye pyramids ambazo zina Giza, lakini baada ya kushindikana mashabiki wa Italy Roma wameuonja utamu wa Travis Scott. Unafahamu ni mara yake ya kwanza sasa hivi baada ya kukutwa pia na kisanga cha tamasha lake ambalo lilihusu mwaka 2022 na kupelekea uharibifu. Watu walipoteza maisha, lakini wengine walijeruhiwa kutokana na watu wengi kujaa kwenye tamasha hilo. Tamasha la Utopia pia limezua shangwe na energy ya kutosha kutokea kwa mashabiki mara baada ya Travis Scott kumpandisha rapper Kanye West kwa mara ya kwanza kwenye stage. Kanye West pia amehusika kwenye mikwaju mitatu ya hii album, japo hajashirikishwa kama mwimbaji ama msanii ambaye amechana, ameingiza verse na vitu kama hivyo, lakini ameshiriki kwenye ngoma mbili, amefanya production kwenye ngoma mbili, lakini pia ngoma moja ameshiriki kama mtunzi, au sio? So Utopia ukisikiliza hii album ni kama Travis Scott fulani ambaye amekuja kwenye vision ya Kanye West, yani unamsikia sana Kanye West ama the way ambavyo Travis Scott ana sound, watu wengi wamezungumza kwamba ana miondoko ya kikanye, au sio? Na hata wakati anamkaribisha Travis Scott alisikika kwamba asingekuwepo Travis Scott sasa hivi bila Kanye West, Utopia isingekuwepo bila Kanye West, au sio bana? Kwa sababu Kanye West anamzungumza wakati anamkaribisha, ni moja kati ya watu ambao walisimama naye bega kwa bega kutokana na kisanga chake cha Astroworld, umenielewa vizuri kilichopelekea mashabiki wengi kumtema Travis Scott, lakini Kanye alisimama bega kwa bega na Travis Scott. So Travis Scott ametoa ushuhuda uwapo na akamkaribisha Kanye West, lakini wakati anataja kwamba moja kati ya watu wake muhimu ambao wamesimama kwenye maisha yake, mashabiki wengi hawakujua ni nani ambaye anakaribishwa kwenye hiyo hapo performance. Lakini baada ya kuchapwa ngoma ya Kanye West ambayo inaitwa Praise God ambayo inapatikana kwenye albamu ya Donda West, bwana, shangwe la mashabiki 60,000 ambao walihusika kwenye hapo tamasha lilisikika, au sio? Kanye West akaichapa hiyo hapo ngoma yake, lakini wakafanya performance ya smash hit ya Kanye West pia ambayo inaitwa Can't Tell Me Nothing, au sio? Issue ni kwa mara ya kwanza Kanye West ameonekana kwenye stage, kitu ambacho kilisababisha fujo wakati Kanye West akiwa na perform, mashabiki wengi wakitaka kuchukua video akiwa na perform, shangwe lilikuwa ni noma sana, energy ya kutosha, ukumbi uliamka na vurugu zilikuwa tu on point, unajua vurugu fulani hivi za vibe na vitu kama hivyo, au sio? So hicho ni kitu ambacho kimewaunganisha Kanye West pamoja na Travis Scott, lakini wamekuwa na ukaribu mkubwa sana kuanzia kwenye issue za mavazi, kwenye issue za kifamilia pia. Unafahamu Travis Scott amezaa na Kylie Jenner, lakini pia Kanye West amezaa pia na Kim Kardashian, so wote wanahusika kwenye familia ya Kardashian, umeelewa vizuri. So wamekuwa ni wasanii ambao wako na chemistry nzuri sana, japo watu wengi wamelalamika kwa nini Travis Scott hajamshirikisha Kanye West kama moja ya msanii ama kama moja ya watu ambao wameingiza verse. Amehusu kama producer tu na mtunzi wa moja kati ya single bwana. Lakini pia mapokezi ya Utopia yamekuwa ni mazuri sana kwa sababu wiki tu ya kwanza ya albamu hii imeshauza nakala 496,000, au sio bana? So mapokezi yamekuwa mazuri, japo watu wengi wanasema kwamba haijaipiku ile albamu yake ya mwisho ambayo inaitwa Astroworld. Kwa wiki ya kwanza tu ilifanikiwa kuuza nakala 527,000, au sio bana? So it is what it is. Kanye kama ameivuruga Italy hivi, Kanye kama ameivuruga Roma baada ya mara ya kwanza kuhusu kwenye hapo tamasha la Travis Scott la Utopia, au sio? So Travis Scott pia amekuwa ni msanii.
Msanii wa aina yake kwa sababu amekuwa na energy ya kutosha akiwa na mashabiki wake, na mashabiki wake wamekuwa wakipita line to line, word to word, au sio? So anajua jinsi ya kuvibe nao, na kama umekuwa ukifuatilia show hii hapa, imekuwa ni show ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kwa Travis Scott, au sio? Hiyo ni kwa mara ya kwanza Kanye West ameonekana kwenye performance since mwaka 2022 baada ya kisanga chake cha kuwasema Wayahudi, au sio? So imekuwa ni trending story pia kutokea kipande cha Unyamwezini. Hakikisha pia umesubscribe kwa ajili ya kupata michongo mingi ya ENT kutokea VOT Media, au sio bana? Mimi naitwa Allen Sniper, but for now I'm out.